Ndugu watazamaji, kwa heshima yenu naomba muisubscribe, mulike, mcomment, mshare channel yangu ya Mabuti TV na Mabuti Media.
Shaona eh? Akanipa mimba. Kunipa mimba mpaka nafika miezi 3. Mimi si chochote, naumwa kaa kitu gani? Chakula changu mimi drip. Bwana huyu hatoi senti tano yake. Nahangaika mimi nikasema aka hii mimba mimi naiflash. Kama unavyojua kutoa hela, kutoa mimba na hela, hela nyingi plus kuumwa.
Kwa hiyo muuaji.
Kasema na mimi nitampiga sio muuaji. Ngoja sasa nikwambie mamjumbe.
Ila ehe.
Kasema mimi ipo siku nitampiga kitu. Mungu asaidia kaenda kwa kwenye madini mwenyewe hela ndo anani mimi nikawa ndo namwambia mimi nina mimba. Ndo akawa
Kwa nakula hela zake. Kwa hiyo kwenye tumbo uliweka nini?
sasa mimi mwanzo nilivyoteseka ile mimba.
Sawa, ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe ukamwaminisha kama wewe una mimba unampigia video call, uliweka nini? Nguo uliweka nini?
Sasa na wewe bwana, umesikia mjumbe ukaka kaja kama mchochezi. Mimi siwaelewi wala nini.
Wewe weleza ulichoulizwa.
Mimi ndio hivyo, mimi
Uliweka nini
Uliweka nini?
nidanganya.
tumboni?
Nilikuwa naweka nguo.
Uliweka nguo.
Uliweka nguo. Haya mamjumbe, nadhani umemsikia.
Kumbe wewe tapeli, si ndio? Nyinyi ndio wauaji nyinyi. Nyinyi ndio ambaye mnatupa watoto kwenye mitaro, si ndio? Kwa hiyo umejithibitisha mwenyewe wewe muuaji. Nikikupeleka polisi panakosa? Utaona kama nakuonea.
Mimi nataka pesa zangu tu.
Mamjumbe si hapa cha kutusaidia tupe karatasi si aende polisi, sababu huyu tapeli muuaji.
Nataka pesa zangu tu. Yaani mimi sitaki kusikia chochote, nataka pesa zangu. Wewe mimi nataka pesa zangu.
Sababu kwanza eleweki, ana mambo sita sita.
Kwani wewe dada unaishi wapi?
Anaishi kwangu.
Kwa hiyo huyu kumbe wewe na wewe wao matapeli, si ndio?
Wale wale.
Amna mama, yaani huyu mwenye hata usimuone mwema, usimuone hivyo huyo baba. Huyo alimtelekeza mwenzie kaja kakaa kwangu na mimba yake kaumwa, nimemhudumia mpaka ndio kupata wazo kwenda kutoa hiyo mimba. Huyu mwenye baba huyu, sisi tukawa tuna jinsi, itabidi tujiongeze.
Alipata wazo, ulimpa wazo la kwenda kuua.
Mama, mimi kama kweli nilitaka nimemtelekeza mimba hii hapa na ningeikataa. Kwa nini? Mimi siwezi nikakataa mimba. Mimi ni kiumbe changu.
Amenitelekeza. Na
Mimi siwezi nikakataa mimba hivi hivi.
Dada, kwanza wewe kosa umesikia?
Hapo unalia wewe.
Basi subiri kwanza ndugu yangu, umesikia? Kosa la kwanza ulilofanya ni kukitoa kiumbe ambacho hakina hatia.
Huu mnafiki tu. Ndio malaya sasa hivi mimi.
Sio vizuri eh? Umethibitisha mwenyewe kama mimba ya kwanza ulitoa. Ndugu yangu, kwenye hili swala unasema wewe ulimpa mimba mara ya kwanza. Kuna ukweli gani? Kweli ulimpa mimba?
Hakuna mimba ambayo aliwahi kushika akiwa na mimi.
Hawa ongo hawa.
Sawa, nisubiri.
muongo jamani, huyu muongo.
Kwanza ana mambo mawili mawili haeleweki.
Hujamta eti shoga yangu, elezee shoga yangu mimi nikaelezea mimi
Wewe usiongee chochote.
Wewe na yule
muongo.
Ndio wale wale.
mmoja tunapoonekana.
Mimi nataka pesa zangu, mimi nataka pesa zangu unajua.
Huyu ndo master plan, yani huyu ndo anaonekana alikuwa anampigia mwenzake.
Na huo alivyoelezea kwa
Huyu kama nani?
Huyu rafiki yangu mimi nataka nipe pesa zangu. Mimi nataka nipe pesa zangu bwana.
tulia, tulia basi kwanza ndugu yangu.
Huyu ndo mchochezi, sio rafiki yake mchochezi.
Nani mchochezi? Nani mchochezi?
Wewe kwani
Wewe ndio ulikuwa unamwambia mwenzako, unampangia mwenzako mipango ili mpate hela, mpate kuishi. Hapo sasa jamaa alikuwa anaishi kwangu na mwisho unaona kazi gani ya kumlisha huyu?
Alafu usiniigizie unalia, usiniigizie unalia.
Hapo kwa
Unaona kazi gani ya
Mimi nimetoa hela zangu unajua, gharama zangu unajua.
maelezo dada, sogea hapa, sogea, sogea.
Mama, mimi nafanya kazi kwenye madini.
Sawa.
Wewe dada.
Mimi silali.
huyu mtu yoyote anaweza akafa akafukiwa.
Basi subiri basi.
Subiri kwanza. Kwa hiyo wewe sasa kikubwa unachokitaka ni nini?
Sawa, ngoja ngoja.
Hapa mama si hatuna tunachotaka
Ah,
Mimi nataka pesa zangu.
zaidi ya pesa.
sikuulize wewe, namuuliza huyu.
Nachotaka pesa zangu. Mimi nataka pesa zangu tu tumalizane kwa amani.
Yule ndo mnafiki mkubwa, yule ndo anamtia ndimu.
Ndio sawa unafiki, mimi sitaki uniite mimi mnafiki.
Wewe utakuja uwe, ndo nakwambia utakuja uwe, niache.
Mimi sitaki uniite mimi mnafiki wewe.
Unaona mamjumbe?
Sitaki uniite mimi mnafiki.
Unamuona?
Mimi nataka kwa amani, nataka pesa zangu. Yaani sitaki kelele, nataka pesa zangu.
Kaa chini ndugu yangu. Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Mimi nitakuja niue mtu unajua.
Kaa chini. Nani? Njoo hapa, njoo hapa.
We mnafiki.
Njoo hapa.
Zaidi ya milioni mkutumia mimi unajua. Wewe hujui hela nazipataje?
Wewe umemtumia huyu 800,000 milioni.
Sawa. Sogea huko dada, sogea.
Yaani hizo hela nimemtumia 300,000 mpaka nimesahau mama. Lakini inafika hiyo 800,000 inafika na milioni yenyewe inaweza ikafika.
Mbona umekumbuka
Mimi nataka pesa zangu.
sasa si alikuwa mpenzi wako, kuna ubaya gani?
Na usiongee mama. Wewe nataka pesa zangu.
Wewe tulia.
Umesikia bi mkubwa?
Ehe.
Mimi labda tu nikwambia kitu kimoja.
Ah.
Huyu dada anaongea maelezo tofauti tofauti.
Mambo mawili mawili yaeleweki.
Kule kaongea kingine.
Sio vizuri eh? Mimi kwa jinsi alivyonielezea, sawa, alisemaje? Mimi huyu nimemtapeli pesa, nimemfanyia uhuni, lakini huo uhuni nimeufanya kwa ajili ya kulipa kisasi. Sio vizuri eh? Mara ya kwanza nilipokuwa naishi naye sawa, geto moja nilikuwa nakaa naye kama mpenzi wangu. Sawa eh? Wakati nakaa naye kuna pesa za huyu dada alikuwa anafanya biashara. Sasa kuna pesa zake alizoea kama akiba, sio 800,000 kwa maelezo yake. 800,000, lakini ilifikia siku zile 800,000 hazikuonekana. Sio vizuri. Sasa kwa kuwa anakaa na mpenzi wake, huyu akawa mwisi mpenzi wake ndo anachukua hela.
Pesa zangu.
Anamuuliza mpenzi wake, anasema pesa hajachukua kwa maelezo yaliyoniambia mimi. Lakini pale pale bwana mkubwa nilivyomuuliza, akasema hizo pesa hakuwahi kuwa nazo na hajawahi kuwa na biashara, kwa sababu anawekeza apata 800,000, huyu muongo. Na kweli huyu dada kwenye kumbana akasema mia usho tu. Sio vizuri. Ila huyu ndo akasema kwamba mimi nilimshawishi shoga yangu, sawa afanye mpango wa kumtapeli huyu, atengeneze mimba ili wapige hela.
Mimi naona mnachelewa, mimi nataka pesa zangu. Mimi nataka pesa zangu.
Huyu dada alikuwa kwa huyu si ndio yake akapange chumba, maelezo yake.
Wafanya vyovyote, mimi nataka pesa zangu.
Sio vizuri eh? Kwa hiyo sasa mjumbe, sisi tumekuja hapa tunataka haki.
Sawa eh? Angalia namna gani huyu bibie anamlipaje pesa yake huyu. Sawa, kwa dada aseme siku gani ataleta pesa yake, ama hivi labda utupe barua tuende mbele. Kwa sababu naamini kabisa tukifika kule
Mimi na tumemalizana kwa amani. Yaani tumalizane kwa amani, anipe pesa zangu.
Yaani hapa mimi ninachokiona bwana Mabuti, hapa tupewe barua tu twende mbele.
We dada,
Hapa hamna cha kusubiri.
subiri kwanza wewe. Wewe mbona unakuwa na kelele swala sio lako.
Sio kelele mamjumbe, haki ya mtu
Nataka hiyo pesa zangu.
Sasa nyinyi hapa mmekuja kufuata nini?
haipotei.
Kama mlikuwa mnataka kwenda mbele, mlijia nini hapa? Wewe dada wewe,
Sawa mama, fanya hivyo, mimi nataka pesa zangu.
umemsikiliza mwenzao anataka pesa zake.
Mimi sasa hivi sina hela.
Una elimu?
Kwa vipi hapo tuandikishiane, nitampa kidogo kidogo.
hiyo kuandikishana sasa mpaka lini?
Sitaki kidogo, mimi nataka pesa zangu. Yaani mimi sitaki mambo ya kidogo kidogo 10,000 10,000 sitaki, nataka pesa zangu. Wewe.
Mwezi wa ngapi?
Mimi wakati nakutumia 300,000 nzima.
Subiri kwanza kaka.
Mimi sili uko na wewe.
Hiyo kidogo kidogo unaotaka kulipa uko uraiani au nikupeleke Segerea?
Sio Segerea, yani namaanisha hapa kila mwezi nitakuwa nampa hiyo hela yake mpaka itimie.
Mimi nataka pesa, mimi nataka pesa zangu jamani.
Kwanza una kesi hizi.
Tulia kwanza, msikizeni madama mjumbe kwanza.
Wewe dada una kesi mbili. Kwanza tapeli. Sura yako peke yake inaonyesha tapeli. Pili muuaji. Nyinyi kumbe ndo kazi zenu nyinyi kutoatoa mimba. Mnatupa watoto ovyo. Watu wanatafuta kizazi, nyinyi mnachezea vizazi, si ndio? Wewe na huyu mwenzio. Kumbe nyinyi ndo kazi zenu, si ndio?
Wewe usimkatae shoga yako. Wewe yani kila kitu cha huyu huyu anakifahamu na huyu ndo anamchochea anavyoonekana.
Jamani, fanyeni suluhisho, mimi nataka pesa zangu, nataka niondoke, nataka pesa zangu.
Kwa hiyo sasa
Tulia basi msikize mjumbe.
umesikia we dada? Tukubaliane. Huyu kaka anataka pesa zake. Hilo swala la kutoa mimba, hujatoa mimba utajua mwenyewe na Mungu wako. Huyu anataka pesa zake. Nimekuuliza swali, utampa lini? Huyu hataki 5,000 wala 2,000 wala 10,000. Yeye anataka pesa zake zote. Utampa lini?
Basi mwezi huu nitampa nusu, mwezi ujao nitampa nusu.
Hataki nusu, anasema anataka zote.
Nataka pesa zangu. Wakati unaniomba pesa, mimi sikukutumia nusu hata siku moja. Nakutumia keshi.
Ukiomba 300,000 unapewa 300,000.
Utampa hela zake lini?
Basi mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Huu mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 8.
Tarehe ngapi?
Mwezi wa 8.
Tarehe ngapi?
Tarehe 11.
Sasa mamjumbe hapa tusandikie mada.
Tarehe
Cha msingi kama una karatasi na daftari ukachukue uandike kama kumbukumbu, umeona eh?
Mwezi wa 10 mbali nataka pesa zangu, mwezi wa 10 mbali.
Maisha mengine yaendelee, au kama huna basi kama
Mwezi wa 10 mbali mimi nataka pesa zangu, mimi nataka pesa zangu.
nisikilize ni, sawa.
Sikiliza we kaka. Wewe unataka pesa?
Mimi nataka niondoke sasa hivi, mimi nataka niondoke na safari zangu.
Subiri sasa.
Wewe subiri ndugu yangu, kwa mpole.
Kama na safari zako, kwani wewe huyu alipokuwa unamtumia pesa si ulikuwa unamuonga? Wewe unafanya msaada tu ulipo hela zako, usilete jeuri.
Mimi niko narudia kiumbe changu.
Usilete jeuri mbele ya serikali wewe.
Ndugu yangu hapa serikalini juu, natakiwa uwe mpole, uwe msarabu ili upate haki yako.
Huyu amesema tarehe ngapi wewe?
Ndio mimi naumia, mimi naumia kama mwanaume.
Mwezi wa 10 tarehe ngapi?
Sawa, sawa, tulia sasa.
Mwezi wa 10 tarehe ngapi?
Tarehe 10 nampa mwezi wa 10.
Tarehe 10 ya mwezi wa ngapi? Na leo tarehe ngapi?
Tarehe 11 sijui tarehe
Leo tarehe 10 leo, usilete tarehe 11. Tarehe 10. Kaka, tarehe 10 mwezi wa 10 unabidi uje hapa. Uje kuchukua pesa zako. Hakuna nusu, hakuna robo, hakuna nini. Na asipoleta ataenda kulipia Segerea. Uko sawa?
Kimaiki kwa kimaiki.
Uko sawa kaka?
Umeelewa?
Mimi nataka nipe pesa zangu. Mimi nataka pesa.
Pesa zako utalipwa, ila njoo mwezi wa 10.
Ananipa shilingi ngapi pesa yangu?
umesema yote au nitamtafutia hiyo hela.
Ndio shilingi ngapi? Nataka pesa yangu yote, shilingi ngapi? Piga mahesabu mwenyewe pesa zangu kabla sijakutajia mimi.
Yaani dada, hebu ngoja. Kwa hesabu ya haraka haraka huyu pesa aliyokutumia inaweza kafika shilingi ngapi? Sema wewe sasa.
800,000.
800,000. Kwa sawa, tarehe 10 mwezi wa 10 siku kama ya leo nataka ulipe pesa yake, si ndio? Hiyo imekamilika. Si ndio?
Nitampa.
Wewe usilete jeuri, wewe sema vizuri.
Nitampa.
Nisikilize mimi wazo langu, mjumbe, mimi wazo langu. Sawa eh? Kwa kuwa tumekuja hapa, nilikuwa naomba ndugu yangu tukubaliane kitu kimoja. Ni heri iwe kwa kila siku au kwa kila wiki au kwa kila mwezi. Sawa eh? Au amepata pesa yake. Cha msingi nataka kubali, ukimwambia huyu atafuta 800,000 yote eti alete mwezi mmoja, hataweza kupata.
Hatupata.
Sawa nzuri?
Sababu hana biashara.
Hana biashara. Kwa hiyo cha msingi tukubaliane kitu kimoja. Iwe kila siku unaleta shilingi ngapi kwa mjumbe hapa. Halafu huyu anakuja kupata pesa hii kwa mjumbe.
Au kila wiki.
Au kila wiki. Sema mwenyewe.
Kila wiki una uwezo wa kiasi gani? Kuanzia leo Jumatatu. Yaani kila Jumatatu huyo aje kuchukua pesa zake. Utakuwa unalipa shilingi ngapi kwa kila wiki?
Wewe unaulizwa.
Taita 100,000.
100,000 kwa kila wiki.
100,000 kwa kila wiki eh?
Umesikia?
Ushaelewa ndugu yangu eh? Kwa hiyo Jumatatu ijayo inabidi unakuja kuchukua 100,000 hapa, si ndio?
Unabidi uje uchukue 100,000 hapa.
Napata pesa yangu, sitaki kuzungushana.
Basi nimekwambia nalipa.
Mwambie kabisa mimi sitaki anizungushe. Mimi nataka pesa zangu kama zilivyo.
Unaenda mbele unarudi nyuma.
Sawa, hiyo 100,000 mimi nimekubali. Kwa heshima mimi nakubali. Lakini mimi nataka pesa zangu, yani asicheleweshe. Kama hiyo mmekubaliana sio wiki moja, mimi nakuja hapa, mimi nataka nipate 100,000 yangu.
Tumeelewana dada eh?
Hapa tupo serikalini, kwa hiyo kinachozungumzika hapa chote, sawa eh? Ni kitu ambacho kipo ndani ya sheria. Kwa hiyo ukiongopa tu utaenda kuishia pabaya na hakuna mtu ambaye atakuwa msaada wako zaidi ya ndugu zako. Sawa eh? Na umesema ndugu zako wako wapi? Umesema wanaishi wapi? Wanaishi wapi ndugu zako?
Ana ndugu hapa da.
Yaani baba yako na mama yako wako wapi?
Mkoani.
Wako huko mkoani.
Mkoa gani?
Mkoa gani? Mbona ongea wewe?
Wako Tabora.
Haya.
Wako Tabora.
Sasa anaweza akakimbia akaenda kwao.
Familia yako iko Tabora, sawa eh?
Mkimbie, mkimbie.
Sasa
Na wewe?
Mimi nakaa hapo nimepanga.
Umepanga. Wazazi wako wako wapi?
Huyu ndo mwenzake huyu, huyu ndo mwenzake huyu.
sema sasa.
Huko mkoani.
Mkoa gani?
Huko huko tumetokea kumoja Tabora.
Kumbe nyinyi, kumbe ndo maana mmetafutana matapeli. Watoaji mimba wakubwa nyinyi, wauaji nyinyi.
Ah, kama mimi tu nilimshauri.
Ulimshauri si ndo muuaji?
Yaani wewe umemshauri
Yaani
Yaani
mwanamke pumbavu.
wewe mshauri, wewe ndo muuaji namba moja.
unamshauri kwenye pesa zangu, unamshauri kwenye pesa zangu wewe.
Sasa kwani mimi ndo mpenzi wako?
Kwenye pesa zangu, unamshauri kwenye pesa zangu.
Mimi ndo mpenzi wako.
Sasa unamshauri vipi? Yaani unamshauri mabaya.
Unajua mimi hela napata vipi huyu? Unajua hela napata vipi mimi huyu?
Wewe ndio kwa mshauri huyu. Dada yangu nakosea sana wewe.
Jamani, ndugu zanguni, nahisi hapa baba, subiri kwanza.
Mimi nataka pesa. Yaani mimi nataka pesa. Yaani ukitaka tumalizane kwa amani anipe pesa zangu.
Sawa.
Hili limeisha.
Huyu mamjumbe hapo huyu tapeli. Yaani
Subiri, hili limeisha. Amedai kila Jumatatu njoo chukue pesa 100,000. Kelele sizitaki. Zogo sitaki. Jumatatu njoo na huyo shahidi wako na huyo shoga yake atakuwepo. Njoo mchukue 100,000. Nikimwona Jumatatu ananizingua, Jumatatu ya pili anazingua. Utaenda kuifuata Segerea. Siwezi kutunza matapeli na wezi na machangudoa ambayo watoaji wa mimba. Tunaenda sawa? Umeelewa? Umesikia wewe dada wewe?
Wewe.
Nimekusikia.
Haya.
Sawa, mimi nadhani tumeelewana. Mama yangu, mama mjumbe, mimi nitakuwa mshahidi namba moja kwenye sakata hili, sawa eh? Nitasimama na bwana mkubwa mwanzo mpaka mwisho, nitasimama na yule dada mwanzo mpaka mwisho, mpaka huyu kijana apate haki yake. Sio vizuri, ulichokifanya sio sahihi kabisa kwenye jamii. Sawa eh? Imagine sasa hivi jamii inakuzungumziaje? Inakuzungumzia kama wewe ni tapeli. Sawa eh? Wewe ni tapeli. Unafikiri kuna mtu atakuamini kweli? Hata kama mtu anataka kukupa biashara, anataka kukuajiri, anataka kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, hawezi kukuamini.
Hata jina hadi kumfahamu.
Anahisi wewe ni mwizi, utaendelea kumibia tu.
Wasichana wazuri, mnaacha kufanya kazi, mnafanya kazi ya
Tunamalizana kwa hili, sitaki tujuane tena. Ukinipa hela yangu, yaani usinijue. Usinijue. Mimi nataka pesa zangu lakini.
Na nyinyi malaya umezidi. Sio mnavyoonga hela afu mnategemea mlipwe. Ana haki ya kukulipa, ana haki ya kutokukulipa.
Asinipe vipi? Mimi pesa zangu nimetoa mimi na
Lakini blaza, wakati mwingine unatakiwa ujifunze. Sio vizuri eh? Inatakiwa ujifunze. Sasa hivi unaweza kupata haki yako kweli, lakini ukiangalia kwa upande mwingine nyinyi mna mahusiano. Sio vizuri eh? Hata kama before mlikuwa mnagombana, lakini kitendo cha kupigana simu mnaongea na nini na nini, mnatumiana hela ndani ya mahusiano. Sio vizuri. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa nguvu kubwa sana japokuwa tunasimama tu na wewe, lakini kwa upande mwingine brother mwenyewe umekosea. Sio vizuri eh? Next time unatakiwa ujifunze kwamba swala kama hili usikubali siku nyingine likutokee. Hakuna atakayesimama na wewe kwenye hili. Sawa eh? Yaani siku nyingine usije ukubali. Kama ulikubali kuachana naye basi achana naye. Sasa mazungumzo mengine kama mlikuwa mnaongea nyuma sisi hatuyajui. Sawa eh? Kwa hiyo kama kweli baada ya hapa mnaachana basi mwachana. Tutaki tena kusikia tumpiana simu, sisi tunakutana wapi? Hatutaki kusikia. Sawa eh? Ila kithibitisho tulichokipata tu baada ya kukubali kama huyu ndo alimshawishi mwenzie akudanganya wewe upate au ili wapate hela, sio vizuri eh? Tumeamini. Licha ya hivyo tusingepata vithibitisho kamili, tungeamini kama mlikuwa mnatumiana pesa kimahusiano, kwa mapenzi yenu. Ila tu kwa sababu mwenyewe alikubali. Sawa blaza eh? Tumeelewana? Kwa bwana mkubwa hapo, rafiki yako usikubali kumtupa. Sasa sakata inaendelea na wewe kati ya washahidi na wewe utakuwa shahidi kwenye hili.
Mimi shahidi namba moja.
Sawa vizuri eh?
ndiyo.
Kwa hiyo kinachoendelea hapa na kila wakati inatakiwa upatikane. So tunakuja hapa kimetokea hiki wewe haupo. Mimi mwenyewe nimeacha kazi zangu huko. Watu wananisubiria na majambo kibao. Sawa eh? Yaani nimekuja huku Mbagala kwa ajili ya jambo lenu. Kwa hiyo mkijiangusha wenyewe wenyewe msitegemee kama mimi nitapambana kwenye hilo. Sawa eh? Na wewe dada hapo. Wewe ni shahidi vile vile kwa huyu bibie. Mwanzo mpaka mwisho. Sawa eh?
Dharura je?
Ikipata wewe utajua wewe sasa sio sisi tena.
Najua wewe na dharura yako, lakini siku ya tukio lazima uwepo.
Nadhani tumeelewana eh?
Uko sawa?
Ndio.
Haya.
Kwa mama mjumbe, sisi tunaomba tukuache na pole sana kwa kukupotezea muda. Sio vizuri eh?
Haina shida, haya ni majukumu yangu. Ila ndugu zanguni, watoto wangu, mnabidi mjifunze. Sawa?
Tumekuelewa mamjumbe.
Haya.
kwanza ni saa ngapi hizo pesa naletewa? Inakuwa ni muda. Nataka ni muda nijue. Maki mimi huu sitaki kuwasiliana hata kidogo. Mimi nataka ifike tu hiyo siku aje hapa anipe pesa zangu niondoke. Aje hapa nachukua pesa zangu niondoke. Yaani sitaki mawasiliano na wewe.
Yaani saa ngapi unakuwa unaleta?
Jioni.
Lini hapa tujue, tunajua saa ngapi tunakuja hapa na nataka pesa zangu.
Jioni, jioni.
Jioni.
Saa ngapi?
Jioni iko nyingi.
Jioni saa 2, saa 12.
Saa 2 usiku.
Kuanzia saa 12 mwisho saa 2 nitakuwa nishalipa.
Oh, sisi tutakuja jioni, sisi tunakuja. Sasa wako usinipe langu.
Mimi nipo na wewe bega kwa bega.
Yaani wewe mimi nina mimi mbaya katika maisha.
Nipo na wewe bega kwa bega.
Yaani najua kufahamu wewe mwanamke.
Wewe kaka, ikifika saa 2 njoo hapa.
Sawa eh?
Haina shida Mabuti.
Ah, sawa basi bi mkubwa, sisi tukuache.
Haya.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na pole kwa kukuchosha mama yangu.
Haina shida wanangu.
Haya.
Haya. Haya.
Mwanamke mzima anakuwa tapeli tapeli.
Bwana niache huko, kwani tushaambiwa hela zako nalipwa au?
Sasa usiniongeleshe, mimi nakuja kukuumiza.
Na wewe usiongeleshe vile vile.
Twende dadangu, twendeni.
Tuende kanimalizie kunisuka shoga yangu.
Ya mikosi mimi, wajinga.
Kuharibiana siku tu.
Vijana.
Anaona kameramani. Mimi nadhani tumeona kilichoendelea hapa watazamaji. Hili sakata ni sakata kubwa sana ambalo halina mfano. Sio vizuri kocha msingi hapa tunaendelea kuelimisha na kutoa darasa, mwe mnajifunza kupitia matukio. Sio vizuri dada afanya tukio kubwa sana. Hatujui hatima ya tukio ni nini, kwa tubaki hapa hapa mwanzo mpaka mwisho. Sio vizuri ninapokosea tuma comment, sema bwana Mabuti nakosea sehemu fulani, watazamaji ndio mnajua, pengine mimi kuna vitu sivielewi, nyinyi mnavielewa. Kwa hiyo kameramani, vunja kamera, twenzetu Tabata.